Basi tutaenda kwenye neno la Mungu. Mwaka huu tumetambulisha somo letu la mwaka au ujumbe wa mwaka kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Ndio somo tuliotambulisha katika usiku wa mkesha wa mwaka mpya, na tuna mila na desturi yetu hapa ya kulirudia hilo, kulikazia Jumapili inayofuata. Kwa siku ya leo nitakazia somo hilo kwa ajili yetu mchana wa leo. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana, tunakushukuru katika mchana wa leo. Asante kwa ajili ya neno lako kubwa, neno la uzima ambalo sasa tunakwenda kulihubiri na kulitafakari kwa pamoja. Tunaomba utubariki kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kaseme nasi kwa neno hili, ukatuponye nafsi zetu, ukatuhuishe na kutusimamisha upya mbele zako kwa njia ya neno lako. Nitumie nami mtumishi wako kunena kwa usahihi kile umekusudia kuwasikizisha watu wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ujumbe wetu ni Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Unaweza kuielewa vizuri hii Zaburi ukiwa na uzoefu mkubwa au uzoefu hatisi wa kutosha katika masuala ya ufugaji na uchungaji, uchungaji wa mifugo. Kuna ule ufugaji wa kisasa ambao tunafugia nyumbani, lakini bado hata huo unaweza kukupa kapicha picha kadogo. Lakini ule ufugaji wa kienyeji, ufugaji walioufanya watu wetu wa kawaida huko vijijini kule kina Masai, huko watu wa Usukumani wanavyochunga mifugo yao, unaweza ukapata picha nzuri sana ya hapa. Lakini ukijua picha halisi ya wafugaji wa Israeli inakupa ujumbe vizuri zaidi. Mimi binafsi nimekulia katika familia ya wakulima wafugaji. Kwa hiyo tulifuga wanyama wetu kwa ajili ya biashara, maziwa, chakula na kadhalika. Kwa hiyo swala la mifugo lilikuwa ni sehemu ya maisha yetu. Nikikua hivi nimekuwa nikikuta mifugo. Kwa hiyo ufahamu ulipoanza kuja, naenda na ndugu zangu tunaenda kuchunga. Baadaye nikawa naenda mwenyewe napeleka mifugo na kuwarudisha. Kwa hiyo ile uhusiano wa mimi na mifugo ni mkubwa, na ilikuwa uhusiano mzuri sana kati ya mchungaji na wale wanyama. Ulitakiwa uwapeleke, ukawalishe, watafutie sehemu nzuri ya majani, kisha kula na kushiba. Ile asubuhi unapowapeleka, wapeleka kwenye majani mazuri, unahamisha kutoka malisho haya kwenda malisho mengine. Utakutana na walishaji wengine kule, wachungaji kule, mtafanya uchungaji kwa pamoja, mtatoka hapo mtawapeleka kwenye maji. Na mara nyingi tulipenda kuwapeleka kwenye maji ambayo yalikuwa yakitembea mazuri, masafi, alafu wanakula, matumbo yao yanashiba, na hivyo unawarudisha nyumbani jioni. Ilikuwa ni kazi sio ya kusema utaenda saa 4, saa 5 urudi. Hapana. Ukitoka asubuhi unahakikisha umekula. Kulikuwa na chakula kinaitwa chakula cha wachungaji. Kwa hiyo wachungaji mnakula afu mnaenda kuchunga. Wale ambao mmechunga mnaijua hiyo. Kwa hiyo mnaenda, mtarudi jioni, na mkifika jioni mtafanya shughuli ya kukamua maziwa na nini. Na wale ng'ombe kwa mfano tulikuwa tumewapa majina, kila ng'ombe alikuwa na jina lake kulingana na Na aina ya ng'ombe. Aina, kwa mfano sisi kikwetu, aina ya ng'ombe weusi walikuwa na jina lao, lakini kila ng'ombe mweusi pamoja naitwa jina la jumla alikuwa na jina maalum la kwake, na ukimuita ataitika. Ataitika popote alipo, ukimuita anakuja. Unajua Mungu ni wa ajabu, ameumba maajabu kabisa. Ng'ombe wenye rangi ya brown brown walikuwa na jina la jumla, lakini bado unampa jina la kwake. Kwa hiyo unaunganisha yote mawili. Ukimuita anajua yuko wapi, atakuja. Kwa hiyo tulikuwa na mahusiano sana na wale wanyama, na ilikuwa kitu kizuri, good experience kuweko na wanyama. Na tukichunga huko tulikuwa tunatishana nani ana ng'ombe wenye nguvu. Unaweza ukamuita ng'ombe wako yule ambaye umemwandaa, umemfundisha kupiga, aje wapige ng'ombe wa yule mwingine. Basi mnachokozana kwa namna ile. Lakini hapo na wewe ng'ombe wako akipiga ng'ombe wa mwenzako, pengine yule akikasirika anakupiga wewe. Kwa hiyo na wewe unakuwa umejiandaa kumpiga. Umeona? Kwa hiyo mnahakikisha kila mtu analinda kundi lake. Ukiona ng'ombe wako amepigwa, tazuliwa, unaenda unatoa, fukuza hao ng'ombe wa mwingine, ondoa ng'ombe zako na kuwapeleka sehemu salama zaidi. Tulikuwa kuna mambo kama hayo. Sehemu ambazo mnajua kuna hatari, hamuendi huko, mnarudi mnafanyia sehemu nyingine ambayo iko vizuri zaidi. Kwa hiyo wana wa Israeli pia walikuwa na namna yao ya uchungaji wao. Zaidi mifugo yao ilikuwa ni kondoo, na walifunga kondoo na mbuzi, walifuga na wanyama wengineo, lakini zaidi hawa kondoo. Na hivyo katika ufugaji wao walikuwa na nchi ile ni ya milima milima na mabonde, milima na mabonde, maji mengi hupatikana sehemu za mabondeni. Na hivyo katika mabonde mchungaji alipeleka wanyama wake kondeni huko, mabondeni huko, na wao walikuwa wanachunga, wanaweza wakakaa muda mrefu, wakahamia kabisa kutafuta machungio kwa muda mrefu. Ndio baadaye wanaweza wakapeana zamu au wakawarudisha baada ya muda, lakini mara nyingi waliwapeleka mbali, wanahamahama kufuata sehemu zenye malisho. Na hivyo kama wanajua eneo fulani lina malisho mazuri, watawapeleka. Lakini kulikuwa na kupita katika mabonde na milima na mabonde na milima, na nchi ile ni ya joto na shida kadhalika. Lakini katika kusafirisha au kupeleka wanyama wao, walikuwa wamewafundisha, akiwafukuza na kutangulia mbele, wale wanyama waliweza kufuata. Wanajua mchungaji huyu, wanamfuata, wanamfuata, wanamfuata mpaka kule anakowapeleka kwenye majani mazuri na sehemu ya maji, kuhakikisha na wanakunywa maji na wanakuwa salama, wanakuwa na afya, wanapata maziwa, wanapata nyama, wanapata sufu kutoka na hao wanyama. Kwa hiyo wanyama wale walimaanisha maisha. Maisha yao hayakuachanishwa na wale wanyama. Wale wanyama maisha yao, maisha ya wanyama wachungaji wao. Bwana asifiwe. Kulikuwa na hiyo mahusiano, interdependence kubwa sana. Kushamiri kwa wanyama kulimtegemea sana mchungaji. Tuna hata David anaandika sasa Zaburi hii na picha hiyo, kwa sababu Daudi alikuwa mchungaji pia. Tangu udogo amechunga wanyama wa baba yake, na amechunga wanyama kwa muda mpaka akawa kijana mkubwa, na hata alipoenda kupigana na Goliati alitokea kwenye machungo ya wanyama. Lakini katika kuchunga wanyama alikuwa na uzoefu wa kimungu pia. Mungu alimsaidia. Daudi alikuwa mcha Mungu, akichunga wanyama Mungu alikuwa pamoja naye. Ana historia ya kupambana na wanyama wakali waliokuja kuchukua wanyama au mifugo waliokuwa wanawachunga. Kuna historia yake ya kwamba alikuja dubu kutaka kula kushika mmoja wa wale kondoo. Daudi akapambana naye na kumuua. Kuna historia pia kwamba simba alikuja kutaka kuchukua mnyama akamvamia, lakini Daudi akaenda akapambana naye akamwokoa yule mnyama kutoka katika kinywa cha yule simba na kumuua yule simba pale pale kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unakuta ujasiri huo huo Daudi anapokutana na Goliati anasema, Huyu Goliati anatukana watu wa Mungu, mimi nitamuua kwa sababu Mungu ana nguvu. Nilikuwa nachunga wanyama akanisaidia. Sasa huyu anayetukana watu wa Mungu nitampiga kwa jina la Bwana. Akamwendea Goliati akamuua. Kwa uzoefu Daudi alikuwa nao na Mungu kwenye machungio ya wanyama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anakuja kuwa mchungaji wa watu, anatoka kuchunga wanyama anakuwa mchungaji wa taifa la Israeli. Akichunga taifa la Israeli alipitia magumu. Haikuwa rahisi tu kwamba amekuwa mfalme Daudi. Watu wengi tungetamani kuwa kama mfalme Daudi. Mungu, na mimi natamani niwe kama yule kijana mdogo. Kijana Daudi mdogo akamua Goliati, kidogo akawa mfalme. Tunamuona Daudi akiwa mfalme mwenye sifa, mwenye nguvu. Lakini aliyoyapitia pale baada ya kupakwa mafuta ili ashike ufalme, alipitia mambo mengi magumu, mazito, akitaka kuuawa na mfalme anayetawala Israeli nzima, akitafuta maisha yake. Lakini Mungu anamuokoa, Mungu anamlinda, Mungu anampigania. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fikiria wewe ni mtu wa nchi fulani, alafu rais wa nchi anakutafuta kukuua kwa nguvu zote na maaskari zake zote. Wewe una ubavu gani wa kumkwepa umshinde? Unaweza? Haya, unahitaji tu neema ya Mungu. Daudi akawa anatafutwa na mfalme na majeshi yake, wanavaa silaha na Sauli mwenyewe anatangulia mbele, mpaka tumkamate yule kijana tumuue. Tuna story nyingi za Daudi alivyokuwa na encounter. Alikutana na Sauli wakati mwingine ana kwa ana, lakini Mungu anamuokoa na mkono wa Sauli anayetaka kumuua, kwa sababu Sauli ana wivu, anajua ya kwamba si muda mrefu Daudi atakuwa mfalme na hivyo nimuondoe. Kuna siku Daudi anakimbia yeye na wenza na watu wake, vijana wake mapolini, msituni, amechoka akaingia kwenye cave, kwenye pango akaingia akajificha kule. Sasa amejificha kule, amepumzika ili kesho tena amka akimbie. Sauli naye akaja na watu wake, nao wamechoka, nao wakaingia mle mle. Hebu niambie, uzima uko wapi? Usalama uko wapi? Lakini Mungu akamuokoa na mkono wa Daudi. Kuna na wa Sauli. Kuna mambo mengi, Wafilisti wametaka kumuua. Wafilisti mpaka siku nyingine akajifanya kama mwehu fulani, anatoka udelele hivi akajifanya. Watu wanasema jamani, huyu si yule alimuua Goliati, ndio yule. Anasema hamna, sio yeye. Au mtu wa kuua Goliati awe hivi mwehu kabisa, angalieni anatoka makamasi na nani. Daudi akajifanya kama mwehu mpaka wakashindwa kumuua, wakamwacha. Unaona, usalama wake ukamtegemea nani? Mungu. Akamuona Mungu kama mchungaji wake, kama alivyokuwa akichunga kondoo na kuhakikisha kondoo wote wako salama, ndivyo alivyomuona Mungu kama mchungaji wake anayehakikisha usalama wake na mahitaji yake. Ndio akaandika hii Zaburi, akatunga Zaburi akiwa amekaa mahali fulani, ameshika gita lake akipiga. Ningeimba sijui namna gani, na mimi ningekuwa najua kuimba, nikaimba hiyo Zaburi. Basi akapiga hii nyimbo akaiandika chini, na wana wa Israeli ikawa ni sehemu ya nyimbo zao za kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu na kumuona Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na maelezo mengine yote ambayo yanafuata pale, anamuelezea Bwana. Biblia imemfunua Bwana kama Jehova Jire, Mungu mpaji, Jehova Rafa, Mungu mponyaji, Yehova Nisi, Mungu ni ushindi wetu, bendera yetu, na kadhalika na kadhalika. Lakini Zaburi hii inamfunua Mungu kama mchungaji. Sisi mwaka huu tunapenda kuwatia moyo washirika wamuone Mungu, kila mmoja umuone Mungu kama mchungaji wako, na uwe na hiyo picha katika moyo wako. Bwana ndiye mchungaji wangu. Sasa ukishapata mchungaji Bwana, mahali fulani Biblia inasema hivi, na mchungaji mkuu atakapofunuliwa. Umesikia kuna mchungaji mkuu hapa? Mimi naitwa Pastor Abel, senior pastor. Sijui muondoe hilo neno senior. Ene ni kiutaratibu wenu wa kiuongozi hapa. Na mimi nililikuta. Mimi nilipofika hapa sikusema mniite senior pastor. Nililikuta mmeliweka. Na nyie wote ni mashahidi na wala silihitaji sana hilo jina. Bwana Yesu ndiye mchungaji mkuu. Kwa hiyo kuna hawa wengine kama Mwende, Gertrude, Abeli, Filipo ni wachungaji wadogo wadogo ndani ya nini? Ya kanisa. Mpe Bwana makofi. Yesu ndiye mchungaji mkuu. Yesu ndiye mchungaji wangu. Sitapungukiwa na kitu. Senior Pastor Abeli anapungukiwa. Juzi kwenye mkesha hapa, tulikuwa kwenye mkesha hapa, rafiki zangu, nimepiga hapa injili, nimeimba, nimefurahi. Saa ngapi? Saa 9 nikasikia naumwa, nilitoka nimeshika tumbo, nikaenda nikakaa nalia tu, na mimi mchungaji, Mungu nisaidie. Ilibidi nimkumbushe Bwana, nilikuwa nimesimama pale, sasa hapa nimepigika ile mbaya, nisaidie. Nye hapa mjui kama mchungaji wenu Abel yuko hoi kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamtazama, tunataka kila mtu ainue macho yake kumtazama Bwana Yesu kama mchungaji mkuu. Tuko kwenye kizazi kigumu sana ambacho kimechanganyikiwa. Watu, masuala ya kidini yamekuwa ya ajabu ajabu. Watu wamejitwalia nafasi ya Mungu, wamemuondoa Mungu kwenye nafasi yake, wamekaa wao na kufanya watu waanze kuangalia wao. People are looking to people instead of looking to God. Watu wanamwangalia mtu badala ya kuangalia nani? Mungu. People have displaced God. Watu wamemuondoa Mungu kwenye nafasi yake kabisa. Mwaka huu tunataka kukazia, kusisitiza, kutia moyo watu warudi wamwangalie Mungu kwenye kiti cha enzi na waweze kupata msaada na ahadi za Mungu ziweze kutimia katika maisha yao. Katika mchana wa leo tutaangalia mambo makubwa matatu ambayo tunaweza tukajifunza kutoka katika Zaburi hii. Mwamini Mungu kwa utoaji tele wa mahitaji yako. Ha? Mwamini Mungu kama mpaji wako. Mungu atakupa mahitaji yako. Kwa kifupi, Mungu ni mpaji wa mahitaji yako. God is our provider. Trust God for his provision. Mwamini Mungu atakupa mahitaji yako. Katika ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu tunasoma hiyo taarifa kutoka kwake mwenyewe. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anamuona Bwana akiwa na uwezo wa kumpa mahitaji yote. Anamuona Bwana katika utele. He sees God in abundance, the God of abundance. Anamuona Mungu aliye na utele. Mungu hana kutindikiwa. Mungu hana kupungukiwa. Mungu ana kila kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kila mtu aseme maneno hayo katika moyo wake mwaka huu. Uanze na msimamo huo wa kumtazama Mungu kama ndiye mchungaji wako, na hivyo ana utele, atakujaza na utele wake, hautapungukiwa na kitu. Anaendelea kusema, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Unaona, anamuona Mungu akimuongoza kando ya majani mabichi, akimuongoza katika majani, malisho ya majani mabichi na kumlaza kando ya maji ya utulivu. Majani mabichi yani ni yale ambayo ndio test, majani yenye test. Ukila unasikia muonjo. Hata wanyama ukiwapeleka malishoni unawachagulia mahali pazuri. Kama walikula huku jana, unawapeleka sehemu nyingine, sehemu nzuri. Kwa hiyo anamwona Mungu akimpa majani mazuri yanaweza kumshibisha, na kumpa maji ya utoshelevu. Bwana hunipeleka katika majani, malisho ya majani mabichi.
Mwaka huu umwone Bwana akikupeleka kwenye majani, kwenye malisho mazuri, akikupeleka kwenye maji mazuri ya kunywa kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanatafuta neema za Mungu, spiritual blessings, baraka za kiroho. Wakorinto wanasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Mahali fulani imeandikwa hivyo. Sasa watu hawaelewi mahali pa kupata baraka za rohoni. Wanahangaika, wanazitafuta kwa watu, wanazitafuta kanisa kwa kanisa, mkutano kwa mkutano, nabii kwa nabii, na kila mwaka hawazipati na hawapati ule utoshelevu katika nafsi zao. Lakini ukimfanya Bwana awe mchungaji wako, atakutosheleza kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye mchungaji wangu. Askofu, mchungaji, wachungaji hapa mbele, mwinjilisti, mfanye Bwana awe mchungaji wako, akuchunge, akuchunge wewe kwanza kabla hujachunga kundi la watu la Mungu. Alafu katika mstari wa 3 anasema hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo Bwana anapokupatia kwa wingi, akuhuishe katika ile hali inayotatiza katika maisha yako, upate kuhuishwa. He refreshes me, akurefresh, upate refreshment, upate burudiko, kama anavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba na nyakati za kuburudishwa zipate kuajilia. Haleluya! Nyakati za kufanya nini? Za kurudi. Na hizi huja pale tutakapompa nafasi Bwana akawa mchungaji wetu. Tunahangaika sana, tunafikiria kwamba sisi basi tumeandikiwa kuishi maisha ya shida na taabu. Sidhani kama tumeandikiwa hivyo. Mungu anataka kutubariki. Siku hizi kuna injili ile ya wanaita ya mafanikio, kwa hiyo wamechukua extreme, yani wamechukua ule upande mwingine, wamezidisha. Lakini tunapolichukua neno la Mungu kama lilivyo, ni lazima tulifundishe na kulihubiri kama lilivyo, ili watu waone ahadi na baraka za nani? Za Mungu. Mungu ameahidi kutubariki kwa maisha yetu yote. Mungu anataka akutane na mahitaji yetu. Mungu anataka atushibishe, atuburudishe kimwili na kiroho, tuchangamke, tufurahi, kwa sababu Bwana ni mchungaji wetu. Akasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine mtazidishiwa, mtapewa kwa ziada. Angalieni majani ya kondeni yanavyopendeza. Kwa nini anayapendezesha yale majani? Ni furaha yake kuona majani yanapendeza. Kwa nini ndege wa angani wanapendeza? Ni furaha ya Mungu kuona wanapendeza. Anasema ninyi ni zaidi ya ndege. Kwa hiyo Mungu anataka kutupendezesha hata sisi. Anataka kutubariki na kutuburudisha. Asubuhi ndege wanapokula wakashiba, wanafanya nini? Unawasikia wanaimba chule chule chule, wengine wanafanya chu, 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 chu. Kila mtu ana sauti zake, amefurahi, Wamechangamka. Mungu anataka sisi pia tuchangamke, tusikae kama watu waliopigika kweli kweli, chapa chapa roho. I say. Ulishawahi kupigika, yani huna kitu mfukoni, ukishika zero. Ukienda nyumbani hujui utakula nini. Ukifanya hivi, yani kama tumaini halipo hivi. Lakini Mungu anasema yeye ni mchungaji wako na yuko tayari kukupeleka kwenye majani mabichi. Mwambie Bwana, majani mabichi yako wapi? Atakupeleka tu. Kwa nini asikupe majani mabichi? Kwa nini asikupe maji ukanywa? Mahali fulani pia imeandikwa mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. Maanake mkate tunauhitaji na neno kutoka kwa Bwana tunalihitaji, na hilo ndio linaloamrisha mkate utufikie. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maandiko mengi na tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi, lakini nawatia moyo mchana wa leo watu wa Mungu, tuinue macho yetu tumwangalie Kristo, tumwangalie Bwana kama mchungaji wetu ambaye hutupatia mahitaji yetu ya mwili na roho. Wafilipi 4:19 inanifurahisha. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu Ndani ya Kristo Yesu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnacho kihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Siku ile usiku niliuliza, amesema kipimo ni utajiri wake. Umeelewa? Kadiri ya utajiri wake. Nani anajua utajiri wa Mungu? Atuambie mchana wa leo. Mpe Bwana makofi. Utajiri wa Mungu ni utajiri kweli kweli. Wewe unayoyaita mabaki, yeye Mungu haiti mabaki. Ni kazi za mikono yake. Ukila, kuna msemo wa Kiswahili wanasema ganda la mua la jana, chungu kaona kivuno. Wewe unakula mua, unatafuna, unatupa. Lakini sisimizi na chungu chungu wakiona ile wanasema wow, leo tunafaidi. Wao wanakula wanafaidi. Wewe ukitupa sio maganda ya viazi nini, kule wadudu wengine wanafurahi, wanachukua, wanakula, wanatengeneza. Na hapo hapo wadudu wanapotengeneza, mimea nayo inafaidi mbolea. Yaani unaona mzunguko unavyoenda. Mungu ana kila kitu na kila kitu chote Mungu chake na kina kazi yake. Sasa anasema Mungu atawajazeni. Mungu atawajazeni. Hakutumia neno Mungu atawapatieni. Amechagua neno zuri sana. Mungu atawajazeni. Kila mnachokihitaji. Neno sasa kila mnachokihitaji. Unajua kuna mahitaji na kuna matakwa. Eti jamaa unaendesha gari, unakuja DPC, unapaki pale, unaingia. Si umepata usafiri jamaa. Lakini unaweza kusema ningepata Mercedes Benz. Hiyo ni kutaka. Kwa sababu IST ni gari inatoka Tegeta inafika DPC. Benz ni gari lakini ya fahari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahitaji na kuna matakwa, na Mungu anakupa kwa kadiri ya utajiri wake. Ndivyo anavyosema. Na Mungu atawajazeni kwa kadiri ya mahitaji. Amini, kwa kadiri ya utajiri wake. Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji. Kwa hiyo kuna mahitaji. Mara nyingi hatutaki kumwambia Mungu mahitaji. Tunapenda kumwendea Mungu kwanza tunajipima, yeye tunajipima. Mimi daraja langu ni hili. Ukishamaliza kujipima unaomba kulingana eti na daraja lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe nenda na mahitaji yako. Mwaka huu mimi nakushauri, ushauri wangu tu, kwa sababu tumeambiwa Bwana ndiye mchungaji wangu. Wewe weka orodha ya mahitaji yako. Wengine wao wanasema yalete. Wale ambao leta hapa, leta hapa, mnayaleta kwenye kikapu. Wale wanaoahidi wataleta milioni, mpite hapa niwaguse. Mnapita hapa mnaguswa na mtumishi. Wanaoahidi nini mtaguswa. Alafu wengine mnaweza mkapigwa maombi ya kawaida tu. Sikiliza, mimi mchana wa leo nawaambia hivi, kila mtu achukue ile orodha yake aipeleke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unayo orodha yako ya mahitaji yako, wewe achukue yale, alafu ili andiko uliweke pale juu ya mahitaji yako, ili uwe unamkumbusha. Anasema tukumbushane, mnikumbushe. Anasema njoni tusemezane, nenda mkasemezane. Wewe unapoenda kwake uende na hii kitu hapa. Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu wake. Umeona pale tatizo, watu wengine hawaangalii hapo, katika utukufu wake. Je, hicho unachopeleka kama hitaji kina utukufu wa Mungu? Kinaleta utukufu wa Mungu? Vyote hivyo unapoenda nacho hii, unapoweka orodha ile, uweke na hiyo kitu. Alafu anasema ndani ya Kristo Yesu. Je, umo ndani ya Kristo? Maana hajatuacha hivi hivi, amesema ndani, ndani ya Kristo Yesu. Hivi vifanyike tukiwa ndani ya Kristo. Kuna wajanja wanasema leta hela bwana, Mungu anajua kubariki. Ukitoa milioni ngapi Mungu atakubariki, haijalishi kama wewe umeokoka au hujaokoka. Uongo.
Mimi ninaona maelekezo hapa ndani ya Kristo Yesu. Tukae ndani ya Kristo, na baraka tunazozitafuta ziwe ndani ya Kristo Yesu. Kila kitu kiwe ndani ya Kristo Yesu. Yesu ndio kigezo. Watu wa Mungu wengi wanaishi maisha ya tabu na dhiki kwa sababu hatujajipanga vizuri na kuelewa Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna miaka ya nyuma sana tulikuweko na shida ya vijana, wao kazi yao ni kwenda kushinda kanisani kuomba, hata kazi hawafanyi, wanazurura zurura tu, wanazunguka zunguka, wanafikiria Mungu atawabariki kwa sababu walifanya mikesha ya kutosha. Haitoshi. Kuna vigezo vingi ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Mungu amesemaje kuhusu namna ya kufanya utajiri, pamoja kwamba yeye ndiye anayetubariki, anasema tufanye pia kazi. Tumefundishwa hapa, nadhani tutaendelea kujifunza. Tufanye kazi kwa bidii, tufanye kwa uaminifu, with excellence na ubora, matokeo yaweze kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anakuja anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Anakukuta unafanya kazi yako kwa uaminifu, kwa ubora, anatia mkono wake pale, biashara yako inafanya vizuri. Eti umekaa tu nyumbani, Mungu atanibariki tu kama alivyosema Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji. Kuna mtu mmoja tulipewa story yake miaka ya 90, wakati Upentekoste ndio unakuja, miaka ya 80, wakati Upentekoste unakuja huko Afrika. Sasa kijana mmoja akachukua haya maandiko akaenda, alikuwa kijana wa mjini, akaenda akasema, mimi namwamini Mungu, kinachosemwa na Mungu, Mungu ni kweli, nitashikilia. Basi akaenda nyumbani akasema, kwa wiki yote hii mimi sitanunua chochote na kutia kwenye friji yangu wala jikoni, lakini Mungu atanibariki kulingana na neno lake, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Hii tulipewa na mwalimu wetu darasani ilipokuwa nasoma masomo ya theolojia huko Zambia. Basi yule kijana akaenda akashika friji yake, akasema, kwa jina la Yesu, wewe friji ujae sausage, ujae, akavitaja vyote ambavyo unaweza kuvitaja unavyovihitaji. Na akaenda jikoni akashika makabati yake akayaamulisha yapate vitu anavyovitaka. Na huu shuhuda mwalimu alisema kwa ujasiri, akasema namjua yule kijana aliyefanya hayo mambo. Alikaa wiki nzima akataka, na akaanza akasema sitoki mpaka umefanya hivyo. Kwa hiyo yeye akaingia kwenye mfungo wa maombi mpaka hivyo vitu vitokee. Hakutokea hata kitu kimoja, wala sausage hata moja tu hamna, wala nini, havikutokea. Wakristo wa Pentekoste, amkeni, mwache ujinga huo. Huo ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu ameahidi kutupa mahitaji yetu yote. Hebu mwangalie Yesu mwaka huu, akutane na mahitaji yako yote ya mwili, na kuna yale unayotakiwa ufanye kitu, kuna yale ambayo Mungu mwenyewe anakuja anafunika pale, anafanya maajabu, unashangaa, unakaa kusema huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Somo la pili ambalo nataka tuliangalie mahali hapa ni kwamba umwamini Mungu kwa ajili ya ulinzi wake. Mwamini Bwana kwa ajili ya ulinzi. Mistari ile ya 3 hadi 4. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mwamini Mungu kwa ajili ya ulinzi. Unajua, unaweza ukafikiri una uwezo wa kujilinda. Labda wewe una cheo, una maaskari mlangoni, wana mabunduki. Haitoshi.
Wakuu wa nchi waliuawa na walinzi wao. Tuna wakuu wa majeshi waliuawa na wanajeshi wenzao, pamoja na kwamba wanao pale kama walinzi wao. Tunahitaji ulinzi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale kwangu nina majibwa, sio mbwa. Rafiki zangu wengine wanayajua, hata wanaogopaga kusogelea. Kama yule pale anajua, na hata huyu jamaa juzi nilimhitaji anifanyie kazi pale, akasema mimi mmenisogeza kwenye hawa mbwa. Hapana, hapana, ni majibwa yale majitu bwana. I say yanafanya ulinzi mzuri. Usiku ukiingia yenyewe yanajua namna ya kupatrol. Moja likifanya huko na mengine yote msululu namna hii. Lakini mimi siweki matumaini yangu kwenye majibwa, yale yanaitwa mbwa. Sasa unaweka matumaini kwenye mbwa? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Sio habari ya mbwa. Kuna watu wangapi wamejeruhiwa na mbwa wao au wameuawa na wale wale mbwa zao? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu mweke Mungu awe mlinzi wako. Mungu akulinde, alinde maisha yako wewe, alinde maisha ya familia yako, akulinde kimwili na kiroho. Mitego ni mingi shetani anayotaka kukutega nayo. Shetani anataka kularuarua, kuangamize, ufe, akumalize mwili wako, aufutilie mbali. Anataka roho yako isiambatane na Mungu. Yaani ana kila namna ya kukuharibu wewe. Lakini Bwana awe mchungaji wako mwaka huu, akuchunge, akutunze, akuhifadhi. Kulingana na Zaburi hii, niongoza katika njia za haki, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini? Katika Israeli mchungaji alikuwa na kazi ya kuwaongoza wale kondoo, kuwapeleka kwenye malisho. Kwa hiyo atawatangulia akiwapeleka. Wakati anawapeleka, kwa sababu malisho yako kule, aweza kupita kwenye bonde, ambapo katika bonde kuna hatari aidha ya mashimo makubwa. Unakuta ni poromoko kubwa kabisa, ukiangalia hivi unasema hapa tunapitaje? Kwa hiyo unapita kwa kujing'ang'aniza ng'ang'aniza, unarukaruka yale vimawe mawe hivi, mwisho unavuka unapita. Lakini kuna kuteleza kwa bahati mbaya, akatumbukia katika shimo refu. Ilikuwa ni kazi ya mchungaji kuhakikisha yule mnyama anaokolewa kutoka katika lile shimo refu. Kwa hiyo mchungaji alitakiwa ajizatiti kwa silaha zake. Anapokuongoza wale wanyama, alikuwa na silaha za kuweza kuwahifadhi wale usalama wa wale wanyama. Kwa mfano, alihitaji silaha ya masafa ya mbali, kwa sababu wakati anaenda hajui kwenye vile vichakachaka pale kuna nini. Maana kwenye kando ya maji hivi kulikuwa kunaota machaka, bushes. Yale machaka walijificha mbweha ambao wangeweza kukamata watoto wa mbuzi, au walijificha chui na dubu ambao wangekamata wale kondoo na kuwala. Sasa yule mchungaji anakadi anapoenda, kabla hajaenda mbali sana, atatia jiwe lake moja, atarusha pale kwenye kichaka kuona kuna nini. Kama kuna mnyama pale, akipiga pale atavurumuka akimbie. Kwa hiyo atamrushia tena kumpiga kwa mbali kule ili atokomee. Lakini pia alikuwa na silaha ya rungu kubwa limechungwa, unaona kama hii sasa kubwa hivi, alafu kwa hiyo ukikutana na yule adui ukimpiga na lile rungu unambamiza, unamuua kweli. Gongo linaitwa gongo, ligongo club. Lakini pia alikuwa na fimbo ambayo imejipinda. Nimeona kama picha inaonyeshwa hapo ya mchungaji. Fimbo imejipinda namna hii. Unaweza kuweka ile picha ya yule mnyama, ya yule mchungaji. Unaiona ile fimbo, hiyo fimbo. Hiyo fimbo ilitengenezwa madhumuni kabisa kwamba kama mnyama atatumbukia kwenye shimo refu, unaona pale palipopinda pamejikunja hivyo, ataingiza ile fimbo, atashika umkwapani, alafu atamburuza vile, atamtoa na kumtoa kule shimoni na kumwokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kulikuwa na kila namna ya mchungaji kuwajibika kumlinda na kumtunza huyu mnyama mpaka amfikishe sasa, wakati anamuongoza kumpeleka kwenye majani, amfikishe kwenye majani mazuri na maji ya utulivu. Ndivyo Yesu anavyofanya kwa ajili yetu. Mpe Bwana makofi. Yeye ni mchungaji mwema. Tukitumbukia wapi anakuja kule kututoa. Unaona eh? Kukija na mnyama mkali, adui wa kutisha, yeye ana silaha zake, anatusaidia kumpiga. Ukisoma tutaendelea kujifunza huko kadri tunavyoendelea. Anasema tuna silaha nzito sisi ambazo Mungu ametupa, zina uwezo wa kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Kwa hiyo ni mlinzi wetu. Anasema sitaogopa mabaya kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Huyu bwana, huyu mchungaji anakuwa na kondoo zake, na Yesu naye ameahidi kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo maombi yetu mchana wa leo au mwaka huu mpya, Bwana awe pamoja nasi, Bwana uwe pamoja nami, Bwana usiniache peke yangu. Na silaha zake zile kama tulivyokwisha ona. Tunasoma hivyo pia katika Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa pili, anapoelezea habari ya kuwa pamoja nasi katika nyakati ngumu. Isaya anasema katika ule mstari wa kwanza na wa pili, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku Yakobo, yeye aliyekuumba Israeli, asema hivi, usiogope. Kama tulivyosoma sasa kwenye Zaburi, sitaogopa. Sasa na Mungu anaagiza usiogope, maana nimekukomboa, kama tulivyokombolewa. Maana nimekukomboa. Alafu anasema nimekuita kwa jina lako, wewe u wow. Na kwa sababu hiyo anaendelea mstari wa pili, utakapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Umeona? Aha, kuna wakati wa kupita katika maji mengi, lakini yule Bwana mchungaji yuko pale. Unapita kwenye maji mengi, utakapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugarikisha. Mito huwa wakati mwingine ina hatari sana, lakini anasema hata katika kuipita katika mito. Lakini kumbuka kwenye Zaburi tunasema huniongoza. Kwa hiyo Bwana atakuwa akikuongoza hata katika ule mto, labda ujipeleke peleke mwenyewe. Unajua kuna Wakristo wanajipeleka bwana kwenye mambo mengi, wanajipeleka tu, wanajichomeka. Mungu mwenyewe anajua, anisubiri kidogo, nikimaliza hili nitarudi. Umejichomeka mwenyewe huko. Huko peke yako, huko hayuko na wewe. Hatuna muda wa kuelezea mifano, lakini Wakristo wengi siku hizi wanajichomeka, wanajipeleka wenyewe, anatoka kabisa kwenye njia makusudi, anajipeleka huko. Huko Bwana hayuko, ila kama yeye ndiye anakuongoza, anasema mito haitakugarikisha. Anasema uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Yani hautateketezwa na moto. Moto kama moto ulivyo utakuchoma, utasikia moto mkali, utaumia, lakini hautateketea. Mahali fulani tulijifunza, nadhani wiki chache zilizopita, kwamba mhesabu kuwa ni furaha tupu mnapoanguka katika majaribu ya kila namna. Count it what? Pure joy when you fall into and it all our trials. Kwa hiyo tukianguka katika majaribu ndio moto wenyewe. Anasema hautatuteketeza kwa sababu yuko pamoja nasi. Mungu amekuwa mwaminifu miaka yote tangu uumbaji, anakuwa na watu wake katika mazingira yote wanayokuwepo. Kwa hiyo kuna kupita, lakini Bwana atakuwa pamoja nasi, wala mwali wa moto hautakuunguza au kukukatilia mbali. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ya Mungu mwaka huu. Kila mtu mwangalie Mungu awe mchungaji wako, pambana, simama, Bwana yuko pamoja na wewe kukupambania, kukuchunga, kukulisha na kukutunza, kukupa usalama na ulinzi mkubwa. Jambo la mwisho ambalo ningependa tujifunze kutoka pale ni kwamba mwamini Bwana akupandishe zaidi. Mwamini Bwana akupandishe, akuinue. Nimesema trust the Lord for his promotion. Mwamini Bwana kwa kukukuza au kukuinua. Mwamini Bwana akuinue juu zaidi. Mstari wa 5 na wa 6 anasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mstari ule wa 5 kuna kuandaliwa meza. Mungu anakuandalia meza pamoja na kula majani mabichi na maji na kuwekwa kwenye maji ya utulivu. Anaandaa meza machoni pa adui zetu. Maana yake anachofanya ni kwamba anafurikisha kikombe chetu. Yaani wewe anakufanya uwe zaidi ya wale wengine. Unajua kuna watu ambao wanapenda sana kutuonea onea wivu yani. Kuna wale watu wanaotutengenezea. Bwana Yesu asifiwe. Wanatutengenezea mambo yetu yaharibike. Yaani wakisikia fulani naye mambo yamekuwa hivi vizuri, wao wanasema vibaya. Wapo watu ambao wanatafuta yani kwa namna moja au nyingine akukatilie mbali, akuharibie mambo yako. Sasa Bwana katika uchungaji wake yeye anaandaa meza machoni pa wale adui. Halafu hauli tu chakula, kikombe chako kinafurika, yani kinajaa na kujaa na kujaa. Mpe Bwana makofi kwa hilo. Kufurikisha. And my cup overflows. Ku overflow, yani anapomwaga hamwagi kwa kipimo. Hii ni shughuli nzito eh? Yani eti kina overflow. Ndio tafsiri inavyosema ku overflow ni kufurika. Jamani, si mnaona mafuriko yanapojitokeza mpaka nyumba zinabomoka wakati mwingine, kwa sababu mafuriko ya mvua. Sasa hapa ni mafuriko ya baraka za Mungu. Mungu anaahidi kukubariki kimafuriko. Yaani ni jambo la ajabu. Mimi nikitulia nikamwangalia Mungu naishia tu kusema haleluya. Kama kuna adui yangu humu kanisani, sikiliza mimi ninavyosema haleluya. Kama kuna adui yangu popote aliko, sikiliza mimi ninavyosema haleluya. Kwa sababu Bwana ndiye anayefurikisha kikombe changu. Mafanikio yangu na maisha yangu hayamtegemei mtu. Biblia inasema amelaaniwa amtumainiaye nani? Mwanadamu. Hataona wema wowote. Atafananishwa na mtu anayekaa jangwani katika nchi ya chumvi, kusikomea miti wala mimea. Wewe kama umemfanya Bwana kuwa mchungaji wako, umemruhusu Bwana awe mchungaji wako, anajua atakavyokubariki na kufurikisha kikombe chako. Yaani natamani unanyanyua, unamwambia Mungu hata jioni, hata saa hizi unanyanyua kikombe kama mfano wa ishara. Likikombe lako tena, kama mimi ningekuwa mimi, yani mimi ndo wewe sasa. Kila mtu yani uimagine ile kikombe lako, alafu unamwambia Bwana furikisha hapa. Afurikishe kikombe chako kimwili na kiroho. Na hakuna mtu wa kumzuia Mungu. Haijalishi nani anaamini nini, kinachojalisha Mungu anasema nini. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Nitolea asubuhi kwamba katika ulimwengu na katika biashara huko, ulimwengu wa kibiashara, kuna kitu wanaita hire and fire. Unampa mtu kazi, ukichoka naye unamtoa unaleta huyu, ukichoka naye unatoa unaleta yule. Kwa hiyo watu wengi wanaishi kwa hofu, hawajui kama hizo kazi zao au. Kwa hiyo kazi ni ya bosi, siku akitaka anakufaya na anahaya mwingine. Lakini katika ufalme wa Mungu ni tofauti. Bwana anajaza kikombe chako, Bwana anafurikisha kikombe chako. Hebu angalia mstari unaofuata sasa ushangae. Anasema mstari wa 6, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana anapofurikisha kikombe chako katika ulimwengu wa kawaida, ulimwengu wa nje, pengine mtu mwingine anaweza kuja akasema nakufaya, akakufaya. Alafu mstari unaofuata wenyewe unasema Anasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo wakati anakufaya unatoka, unapoenda hivi, wema na fadhili za Bwana zinakufuata. Zinakufuata siku zote za maisha yako, jana, leo na kesho. Alafu jamaa ameandika vizuri, Daudi yuko katika Roho Mtakatifu anasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Yeye ni forever. Sio mambo ya kwenda kunusa huko kwa Mungu. Ukipata ile baraka, kikombe kikafurika, unatoka huko unarudi duniani kwenda kutamba na dunia. Utakufa huko. Kwa hiyo yeye anasema Bwana anapofurikisha kikombe changu, Bwana ataendeleza wema wake siku zote za maisha yangu. Wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, kila siku ninapoishi duniani, mpaka nitakapomaliza maisha yangu katika uso wa dunia. Ndio maana sitakiwi kuishi kwa hofu. Unaogopa nini? Wewe unajua sisi, mimi sijui, nilikuwa sijapata hiki, sasa kuna, unajua kila mtu ana fezi yake ya maisha. Umepitia hiki, umepitia kile, pengine hiki na hiki havijakuwepo. Huna haja ya kuogopa. Anza na Bwana hapo hapo alipokukuta, na anza kumtumaini Mungu na kufanya sehemu yako, na yeye atafanya sehemu yake, na wema wake. My God, ametuma hakika. Neno hakika ni uthibitisho. Naamini wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Mwaka huu anza na Mungu, ili wema na fadhili za Bwana zianze na wewe na zikufuate siku zote za maisha yako. Maana ya maisha ni nini? Ni ile kuwa hai, unavuta hewa, unapumua, lakini maisha ni pamoja na mambo yote yanayokuhusu. Kama una mke na watoto na kazi na vyote vinavyokuhusu, ndio maisha yako. Wema na fadhili za Bwana zitanifuata. Na kuinuliwa zaidi ni huko hapa, ule mstari wa mwisho, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tulisema hata kwenye mkesha ya kwamba promotion kubwa, kama ulikuwa na kazi fulani ukapata kazi fulani, labda ukawa nani, ukawa mkuu wa mkoa, ukawa director, ukawa mkurugenzi, ukawa askofu, kuinuliwa zaidi ni hiki, kukaa nyumbani mwa Bwana milele. Daudi alipaona kule nyumbani mwa Bwana akasema, mi Bwana kule bora hata nikawe mlinzi mlangoni, lakini niingiemo. Ni kuzuri aisee, ni mahali pa kutamanika. Sasa kwa mchungaji huyu anatupeleka mpaka nyumbani mwa Bwana milele. Ni promotion iliyoje! Mpe Bwana makofi kwa hilo. Yesu akasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, nami naenda kuandalia makao ili nilipo na ninyi mwepo. Ninapomaliza nataka nimalize na Yohana 10:14 hadi 15. Ni mstari wetu wa mwisho. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Kama Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Angalia hapa, Yesu akajitambulisha, mimi, yani Yesu ndiye mchungaji mwema. Akaichukua kile cheo cha Zaburi 23 akakaa pale. Hakutumia kitu kingine, ametumia hiyo, mimi ndimi mchungaji mwema. Akajitambulisha. Mchungaji halisi tunayetakiwa kumwangalia na kumtazama ni yeye. Akajipa cheo cha Mungu, mimi ndimi. Musa akamuuliza Mungu alipomuita, akamwambia, wewe unanituma haya mambo makubwa kwa Wayahudi, wakiniuliza we nani, niwaambieje? Akamwambia, akawaambie mimi niliyeko amenituma kwenu, mimi. Kwa hiyo Yesu anajitambulisha kama yeye ndiye mchungaji mwema. Na mchungaji mwema anawajua kondoo kwa majina. Jambo la kwanza alilosema mstari, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua. Yesu anawajua watu wake. Kama wewe ni feki, ni feki tu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna haja kuhangaika sana na mafeki. Unajua tunatakaga kujitahidi kweli kulitakasa kanisa. Yani mi mtu nitatakasa kanisa niliweze? Mi najua mnakopita nyie. Mi najua mlikolala jana. Nani anajua hapa?
Wapi bana? Hamna. Mimi nitafanya tu sehemu yangu, na sehemu yangu ndio hii ya kuhubiri. Alafu yeye ndiye anayewajua. Anasema nao walio wangu na wajua. Sehemu fulani akatuambia hivi, yaacheni magugu na mnangano vikue pamoja. Jamani, tukue pamoja, tukue, twende, tukue. Magugu tuendelee. Ngano safi, saa yaja. Anayewajua walio wake atawachukua walio wake. Na hata sasa hivi anavyotutreat, anavyofanya shughuli na sisi, kwa sababu anatujua, anajua mwenyewe. Wakati mwingine huwa tunahangaika sana na hawa watu mpaka mnataka kumalizana bure tu yani. Bwana asifiwe, mimi nawajua walio wangu. Alafu kitu kingine kizuri ni hiki hapa, hakutuacha wajinga wajinga. Anasema nao walio wangu wananijua mimi. Unamjua Yesu? Kama humjui Yesu, wewe ni ujinga wako. Wewe kaa mwenyewe tu kama ulivyo. Wewe kaa tu mwenyewe. Haya nayo leo tulikwenda kanisani wakahubiri, jamaa alikuwa akamalizi. Niko naelekea kumaliza jamani, namalizia. Ila tu kuna neno zuri linanisukuma niwaambie. Kama wewe humjui, kaa hivyo hivyo, ni ujinga wako. Lakini Bwana anasema ya kwamba nao walio wangu wananijua mimi. Kuna direct relationship, kuna mahusiano ya moja kwa moja, ya ana kwa ana, wala sio ya kubahatisha. Unajua kabisa kwamba unamjua Mungu na unajua kabisa kwamba humjui. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatupa faraja kubwa sana. Naimba kwa ujasiri na kusema Bwana ni mchungaji wangu.